Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga amesisitiza kuwa mtu yeyote atakayehusika katika uharibifu wa miundombinu ya vyombo vya dola atakabiliwa na mashtaka ya ugaidi kwa mujibu wa sheria. Akizungumza katika hafla ya kufungua rasmi mafunzo ya siku 2 kwa waendesha mashtaka kuhusu mwongozo wa kuamua mashtaka, Ingonga aliweka wazi kuwa si lazima mtu atumie bomu au silaha kushtakiwa kuwa gaidi. Mafunzo haya yameandaliwa kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la tume ama utume wa haki IGM, yakilenga kuimarisha uwezo wa waendesha mashtaka kufanya uamuzi thabiti.
Any act that is against government installations is an act of terrorism. So if people behave in that manner and there is enough evidence that you have committed that kind of crime, you'd be charged without any favor. As long as there's evidence, that's what we go by.
Gap that we saw was that what then made a prosecutor make that decision to charge, what guided him? And we found that there was no policy. And so we sought to facilitate and support the office of the ODPP so that it can come up with those guidelines that would then guide each and every individual prosecutor when he's making the decision to charge.